Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nimezipata ni juu ya wale wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ndani ya timu ya Yanga, hasa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2022 2023. Nitaomba nikujuze taarifa nikianza na mchezaji wa kwanza ambaye yuko katika orodha ya wachezaji ambao watatemwa na Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Taarifa inatoka kwa mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Marco Mzumbe ambaye ameelezea swala la wachezaji wanaotemwa na wadau nao wanasemaje. Anasema hivi, siku ya kesho dirisha la usajili liko wazi. Ni kweli Yanga wanahitaji beki mwingine? Mimi nadhani Nondo, yani Bakari Nondo Mwamnyeto, anahitaji kuaminiwa tena kama mwanzo. Kwa changamoto ya kifamilia aliyoipitia Bakari, ni wazi kisaikolojia inamwathiri na asaidiwe na apewe muda kwa umri wake atakuja kusaidia Yanga. Huo ni ujumbe wa Marco Mzumbe kwamba Yanga wasiachane naye. Kipindi hiki Yanga inaonekana wanahitaji beki mwingine wakati, huku wachezaji wengine ambao wanatajwa kuachwa na Yanga ni kama akina David Bryson, huku hata Joel Lomalisa naye akitajwa huenda akaachwa, lakini pia na mchezaji ambaye naye aliondolewa kwa mkopo ndani ya Yanga Shaib Ninja, lakini naye inatajwa huenda wakaachana naye moja kwa moja, na wachezaji wengineo inadaiwa huenda Yanga wakamuuza Faisal Salum, wakamuuza Fiston Kalala Mayele, lakini pia huenda kati ya Morocco lakini pia na Tuisila Kisinda mmoja wapo wakamwacha, yani wakabakiza mmoja na mmoja wakaacha na wakaongeza mwingine mwenye makali zaidi yao, huku eneo la viungo napo wakiwa wanafikiria ni nani waachane naye. Lakini pia taarifa nyingine za awali ikiwa ni kwamba huenda na Khalid Aucho akatimka ndani ya timu hiyo. Lakini pia tofauti na Faisal bado na Mayele naye anatajwa kwenda kujiunga na miamba wa Afrika ya Kusini, japo ni taarifa ambazo hazijathibitishwa. Naweza nikasema kwamba katika posti hiyo inayoelezea Bakari Nondo kuachwa na Yanga na wengine wakisema bakizwe, kuna baadhi ya comment ya wadau ambayo wanazungumzia swala hilo. Anaitwa Uthu Vita anasema hivi, hivi nyinyi waandishi akili zenu huwa zinachaji sawa sawa kweli? Sio nyinyi mmekuwa mkimpigia kelele kushuka kiwango kwa captain na kusema Bangala aache, kwamba acheze kiungo ati Yanga Sports Club haifanyi usajili wa kelele zenu bali mahitaji ya timu na kwa wakati sahihi. Isaya Mwakitebe Kiamba anasema hivi, wamekwambia anaachwa. Lakini pia anaitwa Franco Nem anasema hivi, usitake kutuyumbisha bodi, kwamba usitake kuyumbisha bodi, umuhimu wa kustaff, kwamba umuhimu wa kutafuta beki mwingine wakati Saints. Anasema hivi, kidogo unaona comment yake imekuwa ya shida, hajapangiwa vizuri. Nikiangalia comment nyingine anaitwa Jimmy Charles anasema hivi, unaongea nini wewe? Anaitwa Yanga Limited anasema hivi, kaka ndio unaamka nini? Yanga haitafuti beki kwa sababu za kushuka kiwango cha beka. Yanga tuna uhaba wa beki wakati hata beki anapokuwa vizuri, kwamba hata Mwamnyeto anapokuwa vizuri, lakini Yanga bado wana shida na beki wakati. Kiufupi Yanga inahitaji beki wakati kwa ajili ya kuja kusaidiana na wakina Mwamnyeto, sio kumwacha Mwamnyeto ila bali wanahitaji beki mwingine wakati. Hiyo ndio taarifa kubwa inayohusiana na usajili ndani ya Yanga.